Kwa nini mnichague? Tuna mambo mengi ya kufanya. Moja tulilokusudia kulifanya kwa jimbo letu, tuna changamoto kubwa ya vijana wasiokuwa na jambo la kufanya, kwa maana wasiokuwa na ajira. Kwenye hili ukinichagua, ndugu wajumbe, nikiwa kama mwakilishi wa jimbo la Wawi, nasema nitalisimamia kuhakikisha vijana wetu wana vitu vya kujishughulisha ili waweze kujipatia kipato na kuendeleza maisha yao. Kwenye hili nasema hivyo kwa sababu tuna uwezo kama wana jimbo la Wawi, wataalamu tulionao, kuanzishia wenzetu vikundi vya ushirika ambavyo tutavisimamia, kuviwezesha, lakini pia kuvipatia means za kupata hizo fedha za kuweza kufanya shughuli zao, wakaweza kujikwamua katika shughuli zao. Lakini yote hayo, ili uweze kufanikiwa katika hayo, lazima uwe na elimu nalo. Tutaandaa program maalum ya mafunzo ya amali kwa ajili ya wajasiriamali wetu waliopo ndani ya jimbo la Wawi, kitu ambacho kitawatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwani watakachokuwa wanakifanya watakuwa wanakifanya kwa uweledi, watazalisha kwa uweledi, lakini hata kutafuta masoko watafuta masoko kwa uweledi.
Hili lina changamoto chungu mzima, hasa kwa upande wa kina mama na vijana. Ndugu wajumbe, mtakaponipa ridhaa yenu, mimi nitakuwa pamoja na akina mama pamoja na vijana. Nataka nihakikishe akina mama, kwa sababu akina mama tuna changamoto nyingi sana. Kwanza hapa hatuna vikundi vya ushirika. Nataka nijitahidi, mtakaponipa ridhaa yenu, tuweke vikundi vya ushirika, tuepukane na hii mikopo ya kausha damu inayotunini fedhehesha akina mama. Vijana nitajitahidi, nitakapotoka ajira popote pale nitapambana nazo, ingawa hatutapata wote kwa pamoja, lakini japo kama ni wawili watatu. Alafu
Nimeamua kugombea kwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa sababu uwezo ninao na uzoefu ninao katika chama. Nimeanza kwa sababu uzoefu katika chama. Nimeanza kuwa katibu mwenezi wa jimbo mwaka 2007 mpaka 2012, 2012 mpaka 2017, 2017 nikawa katibu wa jimbo mpaka 2022 mpaka kufikia tarehe hii. Kwa maana hiyo uzoefu wa kuliongoza jimbo nao. Kwa hivyo naomba ridhaa yenu ili niweze kushirikiana na nyinyi kuweza kuliongoza jimbo hili.
Ombe sana wajumbe hawa kwanza kuangalia kwa makini sana, lakini pia kubeba hiyo dhima ambayo wananchi wenzetu walio katika maeneo yetu hawakupata fursa hii ya kupiga kura za maoni, na wanahitaji maamuzi yenu kuyafanya maamuzi ya haki, maamuzi yaliyo sahihi, kwa sababu maamuzi ambayo yatakuwa na tofauti yatakuja kututesa miaka 5 ijayo. Nikuombeni sana kwa kazi ambayo tumeifanya miaka 5 iliyopita, bado nastahiki kuendelea na nafasi hii ya miaka 5 ijayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo ambayo tumeyafanya katika miaka 5 iliyopita. Kwa mfano, ukianza kwenye ofisi zetu za CCM katika wadi hii na jimbo hili la Wawi, tuliingia kwenye nafasi hii zikiwa ofisi za CCM zikiwa na hali mbaya baadhi yao. Kwa mfano, ukiangalia ofisi ya CCM au tawi la CCM la Mkoroshoni, tumeingia kwenye nafasi hii likiwa tawi lile halina plasta, halina milango, halina madirisha, lakini tumeweza kufanya jambo hilo, lakini pia tukavuta umeme kwenye tawi lile. Tukija hapa kwenye ambapo tupo sasa hivi, tulikuta hapa kuna baraza tu za wazee wanakaa, lakini tukajenga sehemu ambayo iko mbele hapo. Nilijenga mimi nafasi sehemu ile na nikawekea wazee na vijana TV ya kuweza kuangalia mambo ya michezo, lakini kufuatilia taarifa mbalimbali za habari ambazo zinaendelea kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija tawi la Fidel Castro, tulikuta tawi pia halina madirisha, halina milango, lakini hivi sasa tawi hilo limeweza kuwekwa milango na madirisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna huduma za maji tuliweza kuzitatua kwenye maeneo mbalimbali, lakini kuna huduma za elimu tuliweza kutatua katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kuna jambo kubwa ambalo ni madrasa zetu na watoto wetu ambao wako kwenye madrasa mbalimbali. Tulikuta baadhi ya madrasa hazikaliki kabisa, na tukaweza kuzifanyia marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba kwa wajumbe hawa walioko mbele pamoja na nyinyi mlioko nyuma yangu kunipa kura zenu za ndio ili kuweza kukiwakilisha chama chetu kwa miaka 5 ijayo. Sisi.